Mi naomba kama kuna mali yako ama tuseme msamaria mwema amwone mahali arudi tu nyumbani. Tu mimi nateseka kufikia hapo, mimi nimeteseka sana, niko na watoto na sina mtu wa kunisaidia.
Tuko na huzuni sana na mama yake.
Ni huzuni sana mtu mzima kupotea, na Jose alikuwa mtulivu sana, hakuwa mtu wa kufurugana nini ama ni hata tulikuwa tunapenda sana tukiongea na yeye, tulikuwa tunaongea sana mambo ya maisha.
Ajue mama yake anateseka, watoto wake, bibi yake. Na sisi kama familia.
Kwa saa hii ameacha watoto wawili, mmoja nimejifungua tu juzi, nimemfungua tu juzi, na huyu mwingine ako grade 1.
Kama kwa mali ajitokeze tu, ama kama ni mtu amemshika mateka mwachilie tu.
Hapa tupo ni Utawala Githunguri. Hapa tumekuja kutafuta bwanangu Joseph Mutulu Wambua mwenye alipoteanga tarehe 29 December ya last year. Kufikia hapo tumemtafuta na hatujampata. Alipotea akitoka kazini pale Pipeline Kware. Alipotea saa 7 ya usiku. Iwapo ndio tulimpigia simu zikakuwa mteja na tukaongea, tukaenda kwa tukamtafuta mochari, tukamtafuta mahospitali zote na mpaka tukamtafuta kila mahali, hatujampata mpaka sasa hivi.
Hiyo siku ilikuwaje ndio apotee?
Hiyo siku nilikuwa nimesafiri kutoka nyumbani na yeye alikuwanga ameenda kazini, na tukaongea, mimi nikatoka nyumbani nikakuja hadi hapa kwa nyumba na tukaongea, mimi na yeye tuliongea saa 12, nikamwambia nimefika 75. Kutoka hapo nikafika hapa kwa nyumba tukaongea saa 1 na dakika 10. Hapo ndio aliniambia anakuja. Ndio alikuwa ananiambia anasikia amechoka, atafunga kazi mapema. Na kutoka hapo hatujaiongea na yeye tena.
Mkiongea naye ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa hiyo saa 1 na dakika 10. Hapo ndio mwisho wangu kuongea na yeye.
Labda ulipiga ripoti yote kwa polisi?
E, nilipiga ripoti kwa polisi ya Ruai alafu Muungano.
How far is the progress?
Kufikia hapo hatuna ripoti yoyote juu tumemtafuta kila mahali, hakuna hata rafiki ama jirani ama msamaria mwema amemuona mahali.
Labda polisi
Umetaja saa 7, sijui saa 7 usiku.
Hiyo saa 7 usiku ndio sasa hakufika, juu nilishtuka nimelala na sasa mahali nilienda kupinduka nini kuangalia kwa nyumba hakuwa. Sasa hapo ndio nilianza kumpigia sio saa 7 ya usiku, nikapata simu zote ziko mteja, hako na line ya Safaricom na Airtel.
Alikuwa amezoea kuingia kwa nyumba saa ngapi na alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anashona viatu na kwa nyumba alikuwa anafika mwisho saa 4:30 na hajaifika hiyo siku.
Labda kwa saa hii polisi anawaambia nini? Progress yao kwa investigation ni ipi kwa sasa?
Kwa saa hii yule muda nilienda kwa DCI aliniambia, ilikuwa mwezi wa pili, aliniambia Hiyo ripoti yangu kwa saa hii hana uwezo, imefika yeye imemshinda, aliniambia hivyo. Simu yake ikitrakiwa inasemekana ilizimia Quickmart ya Pipeline Tumaini. Hapo ilizimia saa 2 na dakika 22. DCI sasa hapo ndio alitupea ripoti ilizimia hapo Quickmart Tumaini Pipeline.
Na ashawahi kukwambia ametishiwa kwa njia yoyote?
Hajai nipea ripoti yoyote kama ametishiwa na mtu ama kwa kazi kama ako na shida na mtu. Hajai nipea ripoti yoyote kama hiyo. Na sikuwa nimekosana na yeye. Hapana, hatujai kosana na yeye kiwango ati anaweza toka na aende.
Ukijaribu kuulizia nyumbani kwao, wao wanasemaje?
Kwao wamemtafuta sana juu hata mamake kwa saa hii hata ni mgonjwa, anashindianga kuuliza mtoto wake aliendanga wapi. Kila siku ni kuenda hospitali na kurudi nyumbani. Mi naomba kama kuna mali yako ama tuseme msamaria mwema amwone mahali arudi juu nyumbani. Tu mimi nateseka kufikia hapo, mimi nimeteseka sana, niko na watoto na sina mtu wa kunisaidia. Naomba tu kwa tafadhali, kama anaweza kuwa mahali atokee ama msamaria mwema amuone, naweza furahi sana. Kwa saa hii ameacha watoto wawili, mmoja nimejifungua tu juzi, nimemfungua tu juzi, na huyu mwingine ako grade 1.
Ukitembea mahali alikuwa anafanya kazi, ulikuwa unapajua ama hiyo kazi ilifungwa? Yeah.
Kwa kazi napajua, na kwa saa hii tulienda tukafungua mlango, aliyekuwa ameacha amefunga, tukavunja hiyo padlock, tukaingia tu kumpata, lakini kwa saa hii kazi inaendelea juu tuliona tu mtu ashikilie before akuje. Naomba serikali nisaidie ifanye uchunguzi vile bwanangu anaweza patikana. Juu kwa saa hii mimi nimemtafuta, sina mahali pengine naweza mtafuta, ila kulilia tu serikali iingilie kati na inisaidie.
Sawa.
Kwa majina ni Sarah Wambua. Mimi ni dada yake Joseph Mutulu Wambua. Kufika hapo Joseph after amepotea tulimtafuta, though hiyo siku nilikuwa nimeongea, siku yenye alipotea nilikuwa nimeongea na yeye juu alikuwa amesafiri jana yake, na tuliongea na hakuwa na shida yoyote. So wakati tuliongea, juu nilikuwa nimeshikana kazini, tulikuwa tunaongea tu mipango ya nyumbani, na nikamwambia juu nimeshikana nitampigia kesho yake tuongee. So kesho yake venye nilimpigia simu yake haikuingia, na nikapigia bibi yake nikamuuliza, napigia Joseph simu na hashiki, anaweza kuwa ako karibu tuongee. Akaniambia Joseph hakufika nyumbani hiyo siku. So after ameniambia hakufika hiyo siku, ndio nilipigia ndugu yangu mkubwa na tukaanza kumtafuta. Ndio walienda wakaripoti police station, wakapewa OB na tukaanza kumtafuta kutoka hapo. Tumemtafuta kila mahali, mochari, hospitali, kila mahali, industrial area, kila mahali, na hatujaweza kumpata mpaka wa leo.
Kama familia,
Kama familia tungependa serikali itusaidie sana, kwa sababu tunapitia magumu sana. Mama yetu amekuwa mgonjwa kutoka hiyo siku, imekuwa tu ni kuenda hospitali na kurudi. So naomba serikali itusaidie sana, kama itaweza kutusaidia ndugu yetu apatikane, tutashukuru Mungu sana na tutawashukuru sana.
Joseph alikuwa wa aina gani ukielezea tu?
Joseph alikuwa mtulivu sana, hana mambo mengi. Ni yule mtu hata ukimkosea ananyamaza tu, yeye hana maneno na mtu. Si yule mtu wa kupigana, hata hapendi vita. Hata akienda apate watu wanapigana mahali, yeye akaribia hapo. So yeye si mtu wa sarakasi ama mtu wa vita. So kitu yenye tunaomba Ni tunaomba tu watusaidie juu yeye si mtu wa sarakasi. Joseph alikuwa si mlevi, ni ile tu maisha ya kawaida ya mtu anaishi tu maisha ya kawaida.
Mkifikiria alipotelea between where and where, akitoka kazini kwenyewe, sababu hiyo unasema ni Quickmart iko karibu na kazi yake.
Tumaini.
Tumaini iko tu Pipeline, na yeye alikuwa anafanya kazi Kware, na hiyo siku kulingana na mwenye tuliongea na yeye alimuona, alituambia alikutana na yeye saa 3 akitoka kazini.
Tueleze tu,
Hiyo ndio masaa alifunga. So venye alitoka hiyo masaa ndio hakufika kwa nyumba. So hatujui alipotelea wapi haswa, juu alionekana kwa stage ya Kware hiyo masaa ya saa 3.
Alionekana amesimama ama akitaka kubodi gari?
Alionekana tu ako kwa bus stage.
Na hapo ndio mwisho.
Na hapo tu ndio mwisho wenye tulijua alikuwa hapo. Lakini simu ikitrakiwa wanasema ilipatikana, ilizimiwa Tumaini Pipeline. Kama kuna mtu labda amemuona mahali ama anajua mahali anaweza kuwa, ama labda kama ataona hii video ajue kama watu namtafuta na tuko na huzuni sana na mama yake. Ajue mama yake anateseka, watoto wake, bibi yake. Na sisi kama familia, kama kwa mali ajitokeze tu, ama kama ni mtu amemshika mateka mwachilie tu.
Kwa majina ni Andrew Sila. Mimi ni jirani ya Joseph Mutulu. Tulikuwa tunafanya kazi pamoja na yeye na akapotea. Alipotea tarehe 29, ingawa sikukuwa karibu na yeye, lakini nilisikia alifungua kazi hiyo Monday na akafunga saa 3 hivi. Kutoka hapo hakufika kwa nyumba.
GPS signal lost.
Asubuhi yake juu nilitoka nyumbani hiyo Monday nikafika saa 3 hivi, brother yake akanipigia simu mwendo wa saa 3 hivi, akaniuliza kama tumefungua. Kamwambia hatujafungua, labda Joseph ameenda, alikuwa aende soko hiyo hiyo siku. Akarudi kuniambia bibi yake amemwambia hajafika kwa nyumba kutoka jana. Si akaniambia niende polisi niripoti juu hapatikani. Mi nikaenda nikaandikisha OB na nikarudi tukaanza kumtafuta.
Uliripoti police station gani mwanzo na
Niliripoti kwa Police Station. Kutoka hapo tukaanza kumtafuta huku kwa mahospitali. Nikaenda Mama Lucy sikumpata, Kenyatta sikumpata, na tukaendelea tu na kumtafuta hadi
kwa yeyote anaweza kuwa na habari kumuhusu aweze kuripoti wapi? Police station ya Kware na Muungano ama na Ruai?
kwa yeyote anaweza mpata, anaweza peana ripoti kwa Kware Station ama hata polisi yeyote iko karibu.
Labda alikuwa wewe umefanya kazi naye kwa muda.
Mi nimefanya na yeye kwa muda Wa mwaka mmoja.
Alikuwa mtu aina gani?
Labda alikuwa mtu aina gani na marafiki zake walikuwa aina gani? Labda alikuwa na grudge nao marafiki zake?
Joseph hakuwa na grant na mtu, ni vile huwezi jua kabisa. Vile tumekaa na yeye sijaiona akiwa na akitofautiana na watu hadi wa sasa.
Sawa.
Mimi ni mkazi wa huku Githunguri Utawala. Joseph Mutulu alikuwa rafiki yangu, alikuwa mwanakwaya St. Peter's Ruai, ambapo tulikuwa tunashirikiana. Pia tuko jumuiya moja wa kanisa, na alikuwa tu rafiki wa karibu. Hata hii wakati bibi yake amekuwa na hii mambo ya kujifungua, bibi yangu amekuwa karibu sana kumsaidia. Na wakati ripoti ilikuja hapatikani, tulianza tu njia za kumtafuta. There was a time walisema, nilisikia tu kwa radio station ati kuna sijui mwili imepatikana Kathiani. Nikaenda Kathiani, nikaenda nikaambiwa hayuko kwa hospitali na hayuko kwa morgue. Kaambiwa tena mwili yenye ilitolewa hapo ilipelekwa Machakos. Nikaenda Machakos the very same day, nikatafuta kwa hizo morgue kwa hospitali, sikupata.
Sawa.
Sikupata. Tukaendelea tu na search tukishirikiana na familia na watu wale wa Samaria Wema, especially watu wa jumuiya yetu. Tumesaidia sana na wametembea hapa hiyo muda kutoka Joseph apotee. Sikumbuki ni tarehe ngapi, but sometime January nikaenda Kenyatta. Kenyatta nikaenda emergency, nikaandikiwa barua, nikapatana hapo na jamaa mwingine anatafuta kijana. Huyo kijana alikuwa aliniambia ni kitu 20, 23 years. Alipotea the very same day. Tukaandikiwa barua, tukaanza kutafuta kwa ward. Tukatafuta kwa ward Kenyatta, tukakosa. Yeye akakosa na mimi nikakosa. Tukatoka hapo tukadecide tuangalie kama kwa hiyo mochari ya Kenyatta, kama unajua sasa patient akikufa wanapatikana tu kwa mochari ya Kenyatta. Tukaenda tukaandikiwa barua hapo kwa hospitali, tukaenda kwa mochari, hatukupata. Huyu jamaa sasa tukatiana nguvu, tukasema wacha tuende tukaangalie City Mortuary. Tukaenda City Mortuary, wakatupea kuna zile nini wanaekanga kwa system wale watu wamekuja hiyo wakati, tukaangalia hatukupata. So jamaa amepotea tu hivyo, haieleweki amepotea kwa njia gani, na alikuwa ametoka nyumbani akakuja akaacha familia yake nyumbani, familia yake ikamfuata. Sasa siku yenye anapotea ni huzuni sana mtu mzima kupotea. Na Jose alikuwa mtulivu sana, hakuwa mtu wa kuvurugana nini ama ni hata tulikuwa tunapenda sana tukiongea na yeye, tulikuwa tunaongea sana mambo ya maisha, maisha inaendeleaje, inakupeleka aje, hivyo tu, na hakuwa na mambo mingi. Hata tukikutana tunakuwa tunasimama 10 30 minutes, zikienda sana tunaachana, kila mtu anaenda kwa familia yake. Alikuwa tu rafiki yangu kwa karibu, na ningeomba tafadhali, watu wanateseka, familia yake inateseka. 3-4 days ago bibi yake alijifungua, kwa sababu aliacha bibi akiwa mjamzito. Bibi yake amejifungua mtoto, alikuwa na mtoto mwingine mwenye ako grade 1. Hiyo familia yake inamhitaji sana, ndugu na dada zake wanamhitaji sana sana. Usikia tangu apotee, mama yake amekuwa na issue ya kiafya. Tafadhali kama kuna pahali maybe anaonekananga, kama kuna mtu amemuona pahali, tafadhali unaweza enda police station iko karibu ureport, ama I think tutapeana namba ya contact yenye unaweza piga umpate kwa haraka.
Unasema.
Unaweza nipigia mimi simu 0726 121 654. Unaweza nipigia simu. Kutoka hapo tutajua venye tunafanya tukishirikiana na familia. Tafadhali kama kuna pahali anaonekananga ama kuna pahali Mtu amemuona, familia yake inateseka sana, hata si marafiki tunateseka juu yake. Asante.
35 years. Na kwa mwenye amemuona mahali ama ako na usaidizi, tunaweza jua mahali yako, anaweza nipigia simu kupitia 07 91 55 58 89.